Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia naomba nitumie nafasi hii kwa sababu ni mara ya kwanza kusimama kwenye viwanja vya mkoa wa Kagera na nina miezi miwili toka Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameniamini katika nafasi ya Waziri wa Viwanda na Biashara. Nimerudi nyumbani na mbele ya halaiki hii nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniteua, kwa kuniamini, na hii ni heshima kwa Wanakagera wote. Tunamshukuru sana rais wetu. Na kwa kiu ya Wanakagera ya kupata maendeleo, kujenga uchumi wa viwanda, kufanya biashara, kwa kweli Mheshimiwa Rais ametutendea haki, ametupa mkuu wa mkoa mwenye vision. Na mimi kama waziri wa viwanda na biashara ninakuhakikishia yale yote ambayo umeyaweka katika mpango mkakati wa mkoa tutashirikiana, na ninalisema hili mbele ya waziri mkuu. Wanakagera wanayo shauku kubwa ya kwenda kwenye uchumi wa kipato cha kati kama Watanzania wengine. Wanakagera wanayo shauku ya kuhakikisha jitihada za serikali za kuhakikisha Tanzania tunaongeza market share kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki, Tanzania tunaongeza market share kwenye jumuiya ya SADC. Hata Wanakagera wana shauku ya kuwa sehemu ya hayo mafanikio. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kongamano hili liwe chachu na mwamko mpya kwa Wanakagera katika kuhakikisha tunatumia mkoa wetu kuzalisha bidhaa na huduma ambazo nchi za jirani zinahitaji, na ninapata faraja kwamba mikakati hii pamoja iko kwenye hotuba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo tumeanza vizuri na kongamano hili la wiki ya Kagera, basi Wanakagera tuamke, tuchape kazi. Rais wetu kama mnavyofahamu, kwenye upande wa miundombinu wezeshi ya kusupport zile productive sectors, miundombinu inaenda vizuri. Shirika la ndege kila kukicha linazidi kufanya vizuri. Reli ya kisasa ya kati itapita katika mkoa wetu kwenda kwenye nchi za jirani. Umeme wa uhakika, serikali yenu imewekeza kwenye umeme wa Stiegler's Gorge ambayo itasupply, itawekwa kwenye national grid. Na mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tunakuja nimemkumbusha kwamba wilaya zote tumuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, kiongozi wetu mkuu wa serikali, Wanakagera tungependa kwenda kwenye national grid ya taifa ili tuondokane na kukatika kwa umeme kwa mara kwa mara. Ninawahakikishia wenzetu kutoka nchi za jirani kwamba serikali yetu kila kukicha tunaendelea kuweka mazingira wezeshi, mazingira bora ya kufanya biashara hapa nchini, mazingira bora ya kujenga viwanda hapa nchini. Na mkoa wa Kagera kama mnavyoona tumejipanga vizuri katika kuhakikisha tunavutia uwekezaji pamoja na kufanya biashara na nchi zenu. Serikali tayari tumeshaondoa kodi kero 54 kwenye mwaka wa fedha huu tulioanza mwezi Julai 2019 2020. Kodi kero na tozo 54 zimeondolewa. Serikali iko katika jitihada ya kuhakikisha tunapitia sheria zote ambazo zinaleta vikwazo kwenye ufanyaji biashara na kujenga viwanda ili tuzipeleke bungeni ziweze kurekebishwa, tuzidi kuweka mazingira mazuri ya kufanya biashara nchini. Pamoja na jitihada za serikali, bado zipo changamoto kwenye upande wa halmashauri zetu. Bado kuna changamoto ya utitiri wa kodi kwa wafanyabiashara wadogo na wakati. Bado kuna vikwazo ambavyo si vya msingi. Lakini kwa kushirikiana na wakuu wa mikoa, nimeshaongea na Mheshimiwa Jafo, pamoja na jitihada za kuweka mazingira wezeshi, kuondoa kodi kero na kurekebisha sheria, tutakuwa tuna vikao vya kuhakikisha tunakaa na halmashauri zetu tuangalie namna halmashauri zinavyoweza kufikia malengo ya mapato yao bila kuathiri biashara ndogo ndogo na za kati, kwa sababu Watanzania wengi wanafanya shughuli za uzalishaji kiuchumi katika halmashauri zetu. Kwa ni vizuri tukawawekea mazingira mazuri wafanyabiashara wadogo na wasindikaji wadogo, vijana na akina mama, ili wazidi kujipatia kipato na wakikua watasaidia kuajiri wakina mama na vijana wengine. Katika hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kuhakikishia tutashirikiana kuhakikisha tunakaa na halmashauri zetu, vile vikwazo ambavyo si vya msingi, zile tozo ambazo si za msingi, tuwaondolee wafanyabiashara na wenye viwanda ili waweze kuzalisha vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wa Kagera, katika hotuba nzuri ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nipende kuongezea jambo moja ili tuweze kufanya vizuri na biashara na kujenga viwanda na kutrade na nchi jirani.
Ipo fursa ya kuhakikisha tunakuwa na special economic zones katika mkoa wetu, na mimi waziri wa viwanda na biashara ndiye napitisha. Kwa hiyo kama mkoa kupitia RCC, basi leteni hayo maombi na mimi siku yakifika tu nitahakikisha naweka signature ili kwenye mkoa wetu tuwe tuna special economic zone za kuvutia uwekezaji na kujenga biashara kwa ajili ya kufanya biashara na nchi za jirani.